Anko, anko, anko.
Ah, naambia ndugu yangu.
Ha, ndugu yangu, unajua ulivyoniambia huko nyumbani sikutegemea.
Ah, bwana leo hata sina mudi ya kutoka kabisa.
Eh.
Nimetulia tu hapa.
Ah?
Mm.
Da, basi ujue ndugu yangu, mimi nimekaa. Unajua haya mambo sijui hata tusemeje. Mimi kuna jamaa mmoja hivi anaitwa Akida. Yule jamaa ye anaishi South Africa. Anaishi South Africa, ana familia yake hapa Bongo. Umeona bwana, ana familia yake, lakini biashara zake anafanya South Africa. Sometimes anachukua vifaa hivi vya kutengenezea wine, anavitoa South Africa anapeleka Dodoma. Sometimes anaweza akachukua maepo South anapeleka Dodoma au analeta Dar. Ehe, kuna watu kibao huku anachukua mizigo kutoka kwake.
Ah.
Sasa yule aliniambia bwana, kuna mchongo. Unaona bwana, kuna mchongo uje ufanye huku, lakini sasa huu mchongo kuna vitu lazima uviwekeze. Ah, sasa nikaona mambo mengi na jamaa Kida yuko vizuri sana.
Eh, sure. Mm.
Ah, yuko vizuri, yuko vizuri. Akaniconnect na mtu mmoja anaitwa Roja Matubo. Roja.
Yuko hapa town?
Ah, Roja yuko hapa yeye. Yeye yuko hapa yo, Roja. Sasa Roja namba yake ndio haipatikani. Sababu Roja alikuwa na mchongo mmoja, maana aliniambiaje? Hapa katikati siku kulikuwa na shughuli ya Damwana.
Mm.
Mtoto wake alikuwa anaolewa. Kwa akawa ana mambo mengi. Aliniambia tu bwana, shughuli ya sister ikiisha na kucheki. Mbona tukae tuzungumze. Sasa bwana, nisiende mbali.
Mm.
Vitu vimekuwa vingi. Vitu vimekuwa vingi na wewe ni ndugu yangu, sisi familia.
Ah, sure, sure.
Nikasema jungu kuu alikosi,
Uko huko.
na wewe muda si mrefu ulitoka shamba. Umeona umekuja hapa town.
Mm.
Nikasema nizungumze na wewe walau kama kuna ka space cup, mimi nitaangalia kama nitalima pilipili kiswaswa, kama nitalima kitunguu, mimi nitaangalia, ila nisikodishiwe wala yani, mimi nataka tu niambie bwana, tafuta nauli yako, utakaa nyumbani pale, utakula nyumbani pale, shamba hilo. Mimi naenda shamba. Mimi hapa kwa akili zangu timamu, life la mjini nimeliona bro. Mjini usipokuwa serious, jezi unaikataa, unaikataa jezi. Mimi niko lazi mwenyewe nikabidhiwe shamba, nitalima mimi
Kweli unajua mjini bila kukaza mtoto wa kiume unaweza ukapoteza clean sheet.
Eh, aujourd'hui
kabisa kabisa.
Ya,
Naiona hiyo, naiona.
aussi, c'est un autre
lakini sasa ni vitu vidogo. Yaani issue ni kuchanganua tu akili.
Ndio,
Unajua watu wengi tuna ubongo lakini hatuutumii.
ndio.
Hapa mjini hamna shamba la kulima. Na hata ukienda shamba saizi ardhi zenyewe pia hazitoi mazao kama vile zamani. Kwa hiyo kote ni tabu tu.
Ah, yani mi si nita Google kuchanganya udongo, nitakuwa nafanya kama sua.
Ah. Sasa umeona sasa hapo kwenye kugugo hapo. Kama una smartphone hapo umeshatengeneza hela kwa sababu smartphone ni kiwanda. Haya, kuna vitu kibao mtandaoni vya kuingiza hela kama hizi kampuni za kubeti. Kuna kampuni moja inaitwa Hela Bet. Hela Bet ile kampuni watu una beti hata shilingi 100. Watu wanapiga hela.
Mia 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 mia.
Jamani. Yaani unaanzia shilingi 50 sio shilingi 100 yani mpaka yaani hadi unapotaka wewe hata 2000, 10,000, elfu ngapi huko na unapiga hela za kutosha. Kwa hiyo ni moja ya shamba ambalo wewe unalo kwenye simu yako lakini unashindwa kulilima. Sasa kama unashindwa kutumia fursa ambayo uko nayo tu kwenye mkono, kazi yako kuangalia video labda za connection huko.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Hata shambani pia hutafanya chochote. Mambo yatakuwa yale yale. Kwa cha kufanya kazi hapa town, vijijini hamna kitu, hali zenyewe saizi hazitoi mazao yote.
Wewe una beti?
Beti. Mimi na beti unafikiri nimejuaje? Mimi na beti tena sio na beti tu, hela beti wanani. Yaani kwanza yani wale na hizo watanipa tuzo kwa sababu mimi na beti kweli kweli.
C'est un autre jour.
Yaani na beti kweli kweli na nakula.
La.
Sio kwamba siri. Nakula ndio maana hata hapa yenyewe nausubiria mkeka wangu unapumua. Hapa mkeka wangu unapumua. Nasikilizia tu timu zangu kadhaa hivi mzee wa kazi zitiki nikachukue milioni 3 yangu.
Nilichogundua mchawi ndugu. Mchawi ndugu. Hicho nimegundua, mchawi ndugu. Ndugu yako ndo mbaya wako. Hilo
Kwa hiyo mimi kukwambia ukweli mimi nimekuwa mchawi.
mimi nimegundua. Yaani kuna muda mwingine akufukuzae akwambii toka. Akili za kuambiwa changanya na yako. Unajua mimi nimeshangaa, mimi nimeambiwa bwana, wewe nyota yako nzuri, mtu wako wa karibu ndo anaichezea nyota yako. Hilo unajua nimeambiwa muda. Hilo nimeambiwa muda sana, muda mrefu sana. Nikaa nimekaa nalo. Ila nilichokuja kugundua, anko wewe mshirikina.
Ah?
Anko wewe mshirikina kabisa. Na wewe anko una roho ya kasopata. Yaani wewe roho yako kasopata, yaani hutaki mwenzio apate, wewe roho yako ndio hiyo. Nimegundua hilo.
Sasa nanga. Haya mimi ushiriki nangu uko wapi? Kwa sababu wewe umekuja hapa.
Mimi hata nikugia 10,000, sio kwamba nimekusaidia. Unanugia 10,000, unaenda kula inaisha. Lakini sasa hizi hapo ukiwa na jero lako au buku lako, unaenda kutengeneza milioni 5, milioni 10 na hela beti, lazima utoboe zaidi na unafanya biashara zingine. Haya, mimi uchawi wangu uko wapi hapa?
Mimi nilichogundua wewe mwanga, hicho ndio nilichogundua na namshukuru Mungu kunipa upeo mapema. Na mimi labda nikwambie anko, mimi usinione hivi. Mimi nimeogeshwa dawa. Anko, mimi nimeogeshwa dawa. Anko, mimi mwenzio hivi kuongea ni watu wamepambana. Kutambaa watu wamepambana. Kutembea watu wamepambana. Mimi usinione mpaka nimefikia hapa. We, mimi wazazi wangu mganga gani hawamjui bwana wewe. Mimi mwenzio kila mkoa wameenda, iwe Kigoma, iwe Mwanza, iwe Sumbawanga, kila mkoa familia yangu imeenda. Mimi mwenzio nilikuwa naitwa Njiti, mimi hapa nione hivi hivi na moyo wangu nilikuwa naitwa Njiti mtoto wa dawa. Wewe unanijua, unanisikia. Mimi anko silogeki kijingajinga anko, silogeki kijingajinga.
Kwa hiyo wewe umekuja hapa, sikia. Nanga, wewe umekuja hapa kuniomba ushauri tunaishije au umekuja kunikamata uchawi?
Nilikuwa nataka nijue mchawi wangu nani. We anko, haiwezekani eti mimi nina shida. Anko unakuja kuniambia mimi nikabeti, mimi nikabeti. Anko mimi unaweka madeni chini. Umeona? Umeona? Unabadilisha wewe. Unabadilisha. Mimi najua betting. Betting unaanza vizuri, unalaba, una suruali yako, una shati lako vizuri, vizuri kabisa. We, ukiingia kwenye kubeti tu unaanza kutembea malapa. We,
Sasa wewe au ngoja nikwambie kitu kimoja. Au sasa ndo machizi kubeti ambao wanabeti lakini hawajui.
sio machizi.
Ah, kuna watu na
Nakwambiaje, chovya chovya ndo umaliza gugu.
ngoja nikwambie, watu wengi wanafanya unajua hata ukila kupindukia ni madhara. Ukioga tu kupindukia ni madhara. Snap tu ukiitumia sana ni madhara. Kwa hiyo kila kitu unachokifanya wewe, tabia za usafi usafi sana madhara. Kwa kidogo tu umenyoa nyoa madhara. Kwa hiyo hakuna kitu, yani kitu chochote ukizidisha ni tatizo. Kwa hiyo hata kubeti kama unazidisha hata wenyewe wanaweza kukushauri.
Yaani wewe umesikia?
Lakini kama una beti, umeona mimi? Haya, mimi huona dirisha hili nimeweka kwa bei kwa hela gani? Hili gate nimeweka kwa hela gani?
Uongo hiyo unanichuza, hiyo unanichuza. Mimi namfahamu Jokeli, Jokeli namfahamu. Jokeli alikuwa na mahoteli hivi. Jokeli alikuwa na magari hivi. Sasa hivi yule pale ana soksi na chupi na kikofia. Wewe usitake kunifanya mimi sijui hivyo vitu, najua. Mimi nilichogundua tu. Mimi nashukuru mbaya wako ni ndugu yako, hilo nimeligundua. Na kikulacho kiko kinguoni mwako. Na mimi nimeona kabisa kikulacho ni wewe Musa. Anko huwezi kunizunguka mimi yani. Anko kweli kabisa kweli. Anko umeona kijumba cha ulisi kile ukajua nitauza. Siuzi mzee, siuzi. Nione hivi hivi siuzi. Na nakwambia tu kuanzia leo anko, kuanzia leo anko tusalimiane kawaida. Kawaida.
Basi sikia.
Kawaida.
Nenda kwenye mikoba ya vikoba.
Bele lemoni parankuya.